Usipokuwa salama na mimi siko salama. Ndio maana tunasema hata yale maji ya kunawa ya kula uyaandae, uyaweke kwenye kifaa maalum, yatunze kwa ajili ya kunawa, kwa ajili ya kula. Lakini unaponawa na yatiririke, sio kunawa kwenye beseni moja hivi. Unajua nalisemea hivyo kwa sababu kuna baadhi ya vyanzo vya maji tumevipima hapa mjini, tumekuta vina vimelea vya kipindupindu. Sawa? Kwa hiyo sijajua chanzo cha maji unachokitumia wewe, sijajua kikoje. Wengine wanatumia visima, wengine tumebahatika kutumia maji ya bomba. Sasa na haya maji ya bomba na yenyewe mengine, kuna maji ya bomba ambayo yanasafiri umbali mrefu, kwa sababu utiaji wa dawa ya klorini kwenye maji yanatiwa kwenye chanzo. Kama sisi tunapokea chanzo maji kutoka Capri Point, hiyo dawa inawekwa pale Capri Point, si ndio? Lakini maji yakitoka Capri Point yanasafiri kilomita zingine mpaka kilomita nyingi mpaka yakufikia nyumbani kwako, si ndio? Mengine yanatoka Capri Point yanasafiri mpaka Buhongwa, si ndio? Mengine yanatoka Capri Point yanasafiri mpaka Nyashishi. Sasa mle safarini kuna uwezekano wa dawa walioiweka pale Capri Point ikawa imefanya nini? Ikawa imepungua.
Mpaka leo nadhani taarifa mmewapa wagonjwa namna wanavyozidi kuongezeka. Tulianza na mmoja, sasa hivi tunakaribia kufika 50. Hawajafika
Of course kimkoa tunakaribia 100.
kwenye mkoa, kwenye wilaya yetu hapa tunakaribia 50. Na kama sijacheki vizuri nitacheki na wataalamu, inawezekana sisi tuweze tukawa tunaongoza kwa wagonjwa wengi. Kwa nini tunaongoza? Kwa sababu sisi hapa ndio center, ndiko kitovu. Na ndio maana utasikia ugonjwa hujaanzia hapa. Huko wageni wanaokuja tunaowapokea. Kwa hiyo nimekuja kuwapeni tahadhari kama viongozi wa makundi mbalimbali, tuchukue hatua.
Unapotoka maliatoni unatakiwa nawe mikono na sabuni na maji tiririka. Alafu njia ya pili, tujitahidi kutumia chakula cha moto ambacho sio cha baridi. Njia ya tatu, tunatakiwa tuchemshe maji safi na salama, hayo tunaweza tukayatumia. Njia ya nne, tunatakiwa tutumie vyombo safi wakati wa chakula, pia tunaweza tukajikinga.
Alafu akina mama kuzingatia endapo unapoandaa chakula cha mtoto, unazingatia unawe kwa maji tiririka, tena uandae hata chombo unachoandalia cha kumwekea mtoto kiwe safi, na chakula kinahitajika kifunikwe. Lakini sasa hususa wale wa vijijini, yaani matumizi ya kuandaa hata ile chakula cha mtoto, kwa kweli saa zingine unaweza kumsababisha hata mtoto kuhara, unaweza kumsababisha hata mtoto kupata kipindupindu.